Mitatu wakawaangukia ngamia. Mazubra asko vezila. Sasa ukaona mambo yanayotokea hapa, yaani kibinadamu yanaonekana kama ni ya kibinadamu kwa sababu yanahusisha hadi watu, eh? Haya matukio ya kiroho yanahusisha watu, yanahusisha vitu, yanaweza kahusisha, yanahusisha kitu chochote, lakini nyuma yake ukirudi unakuta yupo mtu, yupo shetani. Wakawa ni Wakaldayo, ila Wakaldayo hao wametokea baada ya shetani kutoka mbele za uso wa Bwana, kumbe wakawaingia watu. Ndio maana mtu yeyote ambaye hajampa Yesu maisha yake, hajaamua kusimama imara, anaweza akatumika muda wowote na shetani. Imagine hao Wakaldayo, mimi nina imani walikuwa wanaenda kanisani kabisa, lakini kwa sababu walikuwa hawajasimama imara, shetani aliwatumia kuleta uharibifu, eh? Hawa ndo walisimama kwa ajili ya saa ya uovu. Bado nakuonesha kitabu cha Ayubu sura ya pili, angalia kilichotokea hapa, mstari rasubra katanda bazubezila jandoradebalagadabakatakapasakete shielesubezila katayalagada mazubra katakatakapa. Magonjwa ambayo yalimpata Ayubu kuonesha kwamba ni mambo ya kiroho haya. Mstari wa sita ya Ayubu sura ya pili mstari wa sita, Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Mstari wa saba, basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya mno tangu uhai wa mguu hadi utosi. Imagine, imagine haya mambo ambayo yanatokea rafiki, ni mambo ambayo kibinadamu mtu anaumwa tu jamani, kumbe nyuma ya haya majipu yupo shetani. Mtu tu anaumwa jamani, ameanguka ghafla. Madaktari wakisema atasema ana pressure, lakini nataka nikuoneshe.